Mwanangu.
Mama, kwa nini unalia peke yako hapa msituni?
Mtoto wangu amegeuzwa kuwa mti. Huu mti hapa ni yeye.
Unamaanisha huu? Roho iliyofungwa kwa mizizi ikumbuke jina lako. Mwili uliokunywa udongo ukumbuke damu yako, na kuamuru toka kwenye huu mti.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Na shida gani ninyi wana wa vumbi mnataka kupita katikati ya mlango wa mizizi?
Ndio sisi wanaimaya wa kijiji cha Gembe ndio tulikaleta mtu huyu, alikakaidi agizo la Malkia, ndio amekiuka agano la damu na ardhi.
Hayapiteni.
Mwanadamu wa kudharau viapo, unakula kwa mikono ya ardhi alafu unaidharau, unakunywa maji ya mizizi alafu unaikanyaga.
Mtukufu Ntiba, nilikosea, naomba rehema yako nisamehe.
Rehema haizaliwi kwenye uongo na unafiki. Sheria ya Ntiba ni moja tu, kwa yule atakayekeuka na kukaidi agizo la Ntiba, basi atalipa damu kwa damu, roho kwa roho.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia roho za waliopotea, himaya ya Malkia yakitemeka, ndoto za watu zikipotea njia, lakini upepo wa nuru wavuma. Kuna sauti ya mtoto wa ajabu, machoni mwake mwanga wa kesho, jina lake Tunu wa miujiza. Tunu, Tunu, mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh, Tunu, Tunu, umechaguliwa, roho safi, damu ya matumaini, unainua himaya ya Malkia, nuru yashinda giza leo.
Majani makavu, lakini
Malikia, naomba tusamehe, hatujua kama utapita njia hii.
Msitu una njaa na nyinyi mmekaa msituni kutafuta nini?
Tulikuwa tunatafuta kuni.
Himaya bado haijatulia. Kutangatanga kwenu msituni ndio kunahalisha mizizi. Rudini majumbani kwenu mkatulie, na msisikilize manong'ono ya porini. Msitu hauchagui kwa kelele, huchagua kwa nyayo.
Mama, kwa nini unalia peke yako hapa msituni?
Mtoto wangu amegeuzwa kuwa huu mti hapa ni yeye.
Unamaanisha huu?
Jana alikuwa anaongea, anacheka, anafurahi. Tumemgeuza kuwa mti.
Msitu hauchukui bila kuacha alama. Kila kitu kilichogeuzwa kina njia ya kurudi, kama roho haijakatika.
Unamaanisha nini?
Jaribu kuniamini kwa pumzi moja tu. Roho iliyofungwa kwa mizizi ikumbuke jina lako. Mwili uliokunywa udongo ukumbuke damu yako, na kuamuru toka kwenye huu mti.
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Pole kwa maumivu uliyopitia.
Subiri, tunaweza tukalipa nini?
Usijali mama, nenda ukamtengenezee mtoto chakula, ana njaa sana.
Njo nilikaomba nionane na Malikia na jambo la haraka.
Rudi nyuma. Huwezi kumijia Malikia kama unavyotaka wewe.
Ongea shida yako kisha uondoke, tutamfikishia hiyo taarifa.
Njo nilikuwa na taarifa kuhusiana na msitu.
Mwacheni aingie. Nataka
Kusikia kwa masikio yangu.
Heshima yako mtukufu wa kijiji cha Gembe. Heshima yako ntabiri mtukufu. Malikia wangu, kuna mtoto mmoja mdogo leo njo alikafanya uchawi wa hatari, njo alikamponya yule mtoto wa mama Agi, alikageuzwa mti yule.
Amerudishwa kutoka mti na kuwa binadamu tena. Unasema ukweli?
Mtukufu Malikia, njona hapa kwa ardhi ya mababu hii njo niliona mimi kwa macho yangu mawili, umeona haya mawili haya, njo mtu likabuka kupasuka hivi, umeona, njo kutoka mtoto kutoka mti mpaka kuja kuwa mtu.
Kama hiyo ni kweli, basi himaya itakuwa na nuru mpya. Unaweza kwenda.
Heshima yako mtukufu.
Malkia wangu, huu ni wakati wako sasa, na nadhani huyo mtoto anaweza kawa na siri ya kuvunja laana ya Ntiba.
Nataka huyo mtoto apatikane, msimguse. Nataka aletwe mbele yangu akiwa mzima, na kama anaweza kugeuza mwelekeo wa hatima ya himaya yangu.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza, hakuna litakaloharibika.
Miguu midogo juu ya majani makavu, lakini moyo wake ni mlima.
Ewe mwenye mizizi, nimeleta harufu ya uasi.
Zungumza na kusikiliza.
Kuna mtoto ameweza kumrudisha mtu aliyegeuzwa kwa mti. Gome limepasuka, hukumu yako imevurugwa.
Hakuna damu inayopona gome bila ruksa yangu. Ni nani amefanya hili tukio?
Ni mtoto, ila jina lake bado sijalifahamu. Watu wameanza kupata tumaini jipya.
Sitakiwi kulikalia kimya. Mara nyingi huanza kama cheche, nisipokuwa makini huchoma msitu mzima. Ni mtoto wa nani?
Siri ya damu yake haijasemwa, lakini nyayo zake zinaelekea himayani.
Fuata nyayo zake, kisha nijulishe ni wa nani na ni nani anayemlinda.
Nitarudi na harufu za nyayo zake.
Huyu mtoto atakuwa mtoto wa nani?
Moyo wake ni mlima wa moto, anapoinua mkono wake mdogo, vivuli vyote hutoweka kimya. Wazee wanapiga magoti kimoyomoyo, watoto wanapata tumaini jipya.
Amani iwe kwenu.
Na kwako pia.
Ehe, safari ya wapi?
Tunaelekea ulikotoka, kwani vipi?
Ina maana mmesahau kama wametangaza msitu umechafuka?
Tumelisikia hilo tangazo, kwa hiyo tusiende kukata kuni kisa hilo tangazo.
Mngejua nimekwenda mtoto wa Malikia huko, sina hata hamu.
Kwa hiyo hayo sisi yanatuhusu nini?
Haya, kazi kwenu.
Tunu umechaguliwa.